Paula na Rayvanny bado wanaendelea kustay low key, jambo ambalo linasababisha watu wengi sana wawe na mawazo na kufikiria kwa undani zaidi kwamba hawa watu wapo katika ulimwengu wa mahusiano ama hawapo. Tujue kwamba ili penzi limeshakufa, ili huba halipo tena, hii kapo haipo tena, kwa sababu kama ndivyo walivyokubaliana kunyamaza, kuto kuposti chochote kuhusiana na wao, basi kweli wamewatesa wengi ama wanawatesa wengi, kwa sababu hakuna mtu aliyetarajia kuona vitu hivi. Taarifa tu zilivyotoka za Paula kurudi Bongo, wengine walishaanza hata kujiunga mabando ya mwezi wakifikiri kabisa humu ndani kutakuwa hapatoshi, na vile ambavyo watu wengi sana walikuwa wamemisi kuwaona wakiwa pamoja katika picha za pamoja, video clip wakiwa sehemu mbalimbali. Hakika mtandao ulikuwa unachangamka kweli. Ni kapo ambayo ilikuwa inapigwa vita kweli kipindi cha mwanzoni. Watu wengi sana walikuwa wanasema Paula ni mdogo, Rayvanny ni mkubwa, wengine walikuwa wanasema tu mtafika nyie, tutaona itakavyokuwa, lakini huwezi kuamini sasa hivi ni mwaka huu sasa ninavyoongea hivi ni mwezi wa nne. Ni mwezi wa nne huu, na hawa watu walianza mahusiano mwaka jana mwezi wa pili. Japokuwa hapo wakati kumekuwa na misunderstanding, break up kama mbili hivi kwa kuhesabu zile ambazo tulikuwa tunazifuatilia. Waliachana mara mbili na kurudiana, lakini bado wameendelea kuwa stable. Sasa hivi ni kwa nini wamekuwa nyuma sana ama wamekuwa hawaposti sana? Nilikwambia huenda ikawa ni watu ambao wametambua kabisa kwamba hawahitajiki kila kitu kukiposti. Washakuwa watu wazima, ni watu ambao wana mahusiano ambao serious, hakuna ulazima wa kila kitu wanachokifanya basi kiweze kufanyika. Lakini ni jambo ambalo linawaumiza watu wengi sana, kwa sababu sasa hawaelewi wako upande gani. Tunafahamu kwamba Paula alivyokuja Bongo, Rayvanny alikuwa zake Paris, na alivyorudi hakukaa sana, Rayvanny akaenda zake Dubai. Bidada alikuwa huko Bongo na tunaambiwa yuko mpaka mwezi wa 8. Sasa jamani, hivi kweli siku zote hizo hawajaonana? Lakini tunachoamini ni kwamba kukaa kwao kimya kutokuposti kitu sio kwamba ni watu ambao hawaonani, pengine tu wameamua hivyo. Sasa Paula amekuja na jambo kupitia kwenye Instagram page yake, jambo ambalo kila mmoja anafikiria huenda pengine amepewa zawadi na kipenzi chake ambaye ni Rayvanny. Unafahamu kipindi yuko kule nchini Uturuki, Paula alitupostia vizawadi fulani. Kipindi kile alikuwa ametoka kutofautiana kidogo ama kuwa na misunderstanding kati yake yeye pamoja na Rayvanny. Yes, kukawa hakuna maelewano mazuri kwa sababu Paula alimunfollow kabisa na tukaona aliweza kufuta huku kwa Rayvanny, naye pia alifanya hivyo hivyo, lakini baadaye wakasameheana. Paula akatumiwa mazawadi ikiwemo yule mdoli mkubwa kabisa na maua maua, akawa anaweka dedication za nyimbo kwa maana kwamba yes, tayari mambo yamerudi kuwa mambo. Na baada ya hapo tukamwona Paula akimrudisha Rayvanny ama follow back tena ama akimrudisha, yani tuseme ile unfollow akiiondoa kabisa. Leo hii kupitia kwenye Insta story yake ameweza tena kuachilia picha akiwa na mazawadi. Aise, kumbe yule mdoli ambaye alinunuliwa na Rayvanny kipindi kile amekuja naye Bongo. Sasa mbakize kule Uturuki jamani, for each purpose. Anajuaje kama atarudi? Kwa kumbe aliweza kusafiri naye, na hapa tumeendelea nimemuona kwenye posti ambayo ameposti Paula. Kuna hii moja ambayo ameweka hapa, ameweza kuweka ile ua then akaandika I deserve everything I want, kwa maana kwamba anastahili kila kitu anachohitaji. Kwa pengine hiyo ni zawadi kutoka kwa bebe wake, ama una kwamba anastahili kupewa hivyo kila kitu anachokihitaji, pengine labda ameomba zawadi. Unafahamu maua, kuna watu wengine wanasemaga hivi kweli, unaambiwa unapata chance umwambie bebe wako ni kitu gani unahitaji, unamwambia kweli ua ambalo linanyauka. Tumemwona hata Harmonize siku ile alimnunulia ua Paula, baada ya siku moja anatuambia ua limeshanyauka. Kwa huwa ni zuri, of course ni zawadi ambayo inavutia katika mapenzi, lakini sasa ndo hivyo, labda wewe unamwagilia maji kila siku ama kila saa, ndo inaweza ikakustai kwa wiki hivi, inaweza ikawa inakuchekea chekea. Otherwise unaweza ukakuta tayari imeshanyauka. Kwa aliposti hilo ua hapo jekundu, then akaandika I deserve everything I want. Sasa hilo ua ni nani amempatia kama sio Harmonize? Hakuishia hapo, Paula aliweza tena kuposti hilo ua akiwa na mdoli wake yule ambaye aliletewa zawadi ama alipelekewa zawadi Uturuki kule kwa lengo la kuombwa msamaha na Rayvanny. Yuko naye hapa, then akaandika a happy baby always, kwamba mtoto ambaye ana furaha kila siku. Akamalizia kuandika hivyo yani. Na hapa aliposti picha hiyo hapo. Siku za Jana juzi location ya Paula ilikuwa inasoma Zanzibar, alikuwa ameenda kule na marafiki zake, lakini sasa hivi yuko zake Dar es Salaam, na mara tu baada ya kurudi ndo tumemwona akishare hizo zawadi, huku akifurahia kuweka vi-emoji vya makopakopa na kusema kwamba anastahili kila kitu anachokihitaji. Je, ni bebe wake ndiye anampatia hizi zawadi? Na mbona hatuwaoni wakiwa wote jamani? Wajua hili ni swali ambalo mashabiki wanajiuliza, na si kujiuliza tu, bali wanatamani pia kuwaona wakiwa pamoja. Ni shauku ya wengi sana kutaka kuona hivyo vitu, kwa sababu kipindi kile mitandaoni kulikuwa kunapendeza kweli. Na hivi ambavyo Harmonize tayari amesharuhusu kwamba yani hakuna shida, yeye anachokihitaji tu ni Kajala. Kama Kajala anahofia kwamba akimsamehe Harmonize atavunja ukaribu wake ama atavunja urafiki wake na Paula na mtoto wake, kwa sababu Rayvanny ambaye ndiye boyfriend wake Paula ana uadui na Harmonize. Harmonize alimwambia Kajala, usifikirie hayo kabisa. Endapo wewe utakuwa mimi mke wangu, basi hata Rayvanny atakuwa ni mtoto wangu pia, kwa sababu pia ni mkwe, unaona eh? Na wale ni watoto. Kwa kaidi kwamba ipo siku anaweza kamwalika pale Konde Village, wakanywa, wakaongea, unaona, wakapata chakula pamoja na wakaongea na yakayamaliza. Kwa hiyo iko hivyo jamani, tuko tutarajie tu kwamba Paula kama I mean Kajala siku akirudiana na Harmonize, basi huyu Rayvanny atakuwa ni mtoto wa nani? Wa Harmonize. Je, Rayvanny atakubali hilo? Pengine Paula anashindwa kurudi, I mean Kajala anashindwa kurudi kwa sababu labda kiangalia kwa upande wa Rayvanny kule anaweza akamuumiza na hata mtoto wake pia, lakini jamii itamtazamaje? Japokuwa Harmonize sasa hivi ametulia na alisema kabisa kwamba hatozungumza kitu kwa sababu anahisi huenda anamkwaza kipenzi chake, lakini siku akirudi basi atakuja kutujuza na hatochelewa kumfanya awe mke halali ama kufunga naye ndoa, na endapo akifunga naye ndoa basi atamfanya kuwa meneja wake, meneja wa Konde Gang pale. I say iko hivyo jamani. Paula hapa anatupostia hizi ambapo ni maua, ni zawadi hizi, na kama tunavyoona ni zawadi special kabisa. Vitu kama hivyo huwezi ukavipata kutoka kwa nani hivi, kwa najabu kwa sawa, maua mtu anaweza toka kununuliwa na mama yako na rafiki yako wa kawaida, lakini kutokana na hii caption hapa ambazo ameziandika, bila shaka amepokea kutoka kwa bebe wake na pengine ameonana naye au la, we all don't know. Lakini posti za wawili hao kuwa pamoja ndizo ambazo zinasubiriwa na ndizo ambazo zinaleta mashaka kwa wengi sana. Itakuwa wenzetu wamekuwa hawa, sio kila kitu kukishuhudia katika mitandao. Muda mwingine inabidi tu mkae kimya kabisa, acha watu wafikirie kile kitu ambacho wanakifikiria, as long as nyinyi wenyewe mnajua kwamba yenu yako vizuri kabisa. Kwa ndo hivyo, tulitarajia kuwaona wakiwa pamoja, tulitarajia kuwaona wakiposti bana, lakini sio kwamba hawaonani. Tunaamini kabisa ni watu ambao wanaonana. Jamani, hivyo penzi mpo hapo kule msanafu, ukizingatia ni kipindi, yani ni muda mrefu sana, karibia miezi 5 hiyo imepita wa kuweza kabisa kuonana, kwa sababu Paula alikuwa kule Uturuki. Kwa labda wameamua maisha haya, kwa inabidi tuna sisi tuvumilie katika kuyatazama tu hivi hivi ambavyo yanaonekana. Je, wewe umewamiss kuwaona hawa watu wakiwa pamoja? Umemiss na unahitaji hivyo vitu au la? Drop comment yako hapo niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi utaendelea kutufuatilia kwa kusubscribe. Mary Joseph.